Kila mtu sahii anataka tu aseme ni mbaya.
That's why I love Kenya, by the way. Hivyo ndio hukuwa. Tukishatumia hii ni mbaya ikatutosha, ingine itatokea tu.
Kwa tunasema sports ya Kenya iko down na haikui supported, ndio hiyo sasa imekuwa supported.
No, not in this way.
Hii inakaa fish.
It was alleged that kuna hadi party ishakuwa registered. Hawajai unveil tu, but ishakuwa registered ya kina Babu na Sifuna, that group.
ODM ili rise from the youth kuchoka na the status quo. So currently naona hata si story na kingpin wa ODM, ni nani ata mobilize my youth? Mtu atachukua hiyo mantle ndio naona atakuwa wa kusema.
Atakuwa kusema.
Unaona hii timu ya Oburu, sijui Gladys na kina nani, ni burden kwa Ruth because you don't have the people.
I feel like kutufundisha history, it's a way of preventing us from thinking forward.
The white man.
Hiyo freedom ya kampo unakuwa na more bad choices than good choices.
Good choices to make, yeah.
Any foreign life umekutana nayo na haiko documented, hiyo ni alien life.
It's an alien, yeah, true.
Yes. Inakaa ni kama tunaweza enda huko, but hii itakuwa tribe versus tribe.
Inabo.
Yeah, by the way, itakuwa tribe versus tribe.
Itakuwa us versus us.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 81.
Ni mbaya.
Wewe. Ni mbaya.
Ni mbaya.
Kila mtu sasa anataka tu aseme ni mbaya. Hey.
That's why I love Kenya, by the way. Hivyo ndio hukuwa.
Kenya.
Tukishatumia hii ni mbaya ikatutosha, ingine itatokea tu.
Definitely.
Unaona?
Sahii tuko ile element ya ni mbaya na weka mawe.
Kabisa, kabisa.
Weka mawe.
Vile inafaa.
Ni mbaya. Lakini majamaa, weekend yenyu imekuwaje? Tuanze na off key, the man off key.
Imekuwa fiti tu kama kila siku.
Of kibabu.
Ulikuwa highlight of the week.
No highlights. Is there?
No highlight of the weekend, man.
Sioni bana. Imekuwa tu like any other day.
Bana, your life is now becoming boring. You should look for extra
Curriculum.
curricular activities to do.
Yeah.
Like what?
Anza hata kucheza golf, bro.
Oh.
Niliona Magical Open ilikuwa hii weekend bana. Kuna jamaa fulani amebag tu 5M hivyo, man. Prezo aliweka mawe.
Ah, huo mtu akuende huko bana.
Sikia huyu mse. Wacha kuna yetu juju kucheza golf ama nini?
Si hata juu ya kucheza golf. Huo jamaa angewin tu do from other sources ingekuwa sa. Now this guy wants to spray money everywhere. Why?
No, but this time round I doubt if it was money from his pocket. Juu aliissue tu order kwa nini? Waziri wa sports and youth. Kamwambia bana, Salim, wewe ndo waziri wangu.
Hizo ni
Weka mawe ya milioni 5 hapo.
vitu huo jamaa sports anafaa kuwa anafanya. Anyway, off key.
But he was there.
Go.
I feel like by his presence there already ilikuwa ina show kitu.
Let's
Stop being a hater, man.
Anyway, Ruth is involved. Sioni mahali anything good is happening there.
Kwa tunasema sports ya Kenya iko down na haikui supported, ndio hiyo sasa inakuwa supported.
No, not in this way.
Hii inakaa fish.
Not in this way.
Hii yenye ana support sasa ni fish. It's a fish. It's a fishy affair.
Kabisa, kabisa.
Wataandika ni 5 billion walitoa ama ni.
Man, huwezi jua.
Yeah, you can never know.
Utasikia definitely hiyo do kuna venye Twitter wataiongeza. But anyway, all the best, man. Mse alishinda hiyo nini alitoka na 60M.
60.
A South African guy, man.
Mtu wa South Africa.
Yes, ilikuwa open for everyone. Mi nimekwambia stop hating because you don't know how to play golf.
Shadi inafaa tuingie kitu.
You should start hitting small balls.
Kupiga tu, kuchapa tu hiyo ball na chuma fulani.
Hii hapa inakuwa busy kwanza every weekend. Hata weekdays saa zingine.
Ba naona. Naonaga wasee huko.
Hii ya Nyanza hii.
But kuna hii kitu mimi husikia ati golf ni an expensive game.
Unapatanga imechrome.
I don't know how true that is.
It is, but it's also good for networking. Kama unataka kumeet the who is who in the society now, that's the sport sasa.
What makes it expensive? Membership ama ni?
Membership, yeah. Plus hata hizo nini za kutumia tu. Sijui, yeah.
Equipment nini.
Hizo vitu watu huokota kibuyu once in a while.
Kwanza hizo pins za nini za ball and then the balls themselves.
Yeah.
But hizo clubs ndo I think ziko expensive. I hope zinaitwa clubs, man. Watu wa golf wasikuje kunibucha. Hizo za kugonga.
That's why hata in early sports, kwa mashule sioni golf ikichezwa.
Golf kwanza it's expensive because inataka a huge vast of land.
I think
Bro, huwezi cheza golf kwa sijui shule yenu ulisoma Kisumu Boys. Hiyo Kisumu Boys, kiwanja ya Kisumu Boys itself ni ndogo sana for golf.
Maybe before ikuwe split, ikuwe Kisumu boys and girls, labda
Na girls.
Bado ingewaka.
ingewaka.
Ushaona hiyo Nyanza Golf nini vile wa ni bigi?
Ile nao kwa bigi.
Si bigi sana vile.
Ni bigi lakini.
Alafu ni slender bana, mi ushangaa inawa restrict.
Ati nini?
Ni slender.
Mi huona
Hiyo place is slender bana. Hiyo place inaingia mpaka kwa lake huko.
ni a strip of land hivi kwenye mtu anaweza cheza golf. The other place ni swampy kuendelea.
Sasa hiyo ndio inafaa kuwa challenge. You know, nasikia ni pay challenge.
Challenge.
Unafaa ku make sure your ball haija land kwa swamp. So unafaa kwenda tu kwa land. Yeah, man. But that is it for golf, man.
Anyway, congratulations to that guy, manze. 60M ni pesa mingi.
Mbaya, man. That's a lot of money, man. But anyway, itabidi tuanze kucheza golf. Yeah, timu weekend imekuaje?
Weekend imekuwa busy. And nilikuwa wapi? Nilikuwa Ndhiwa, somewhere I call Ndhiwa.
Some politics sijui nini nini.
Ndhiwa iko ndani ya Migori.
Ndio iko Migori? Migori County,
Migori.
Yep.
yeah.
Yeah, nilikuwa Ndhiwa huko, kulikuwa na mwanasiasa fulani. I think anataka kuvie for is it the Senate? Senator, I think huko. Yeah, so tulikuwa tunaenda kumpiga. Alikuwa na meet na Jo Ilungo Nade. Sijui clan members akene jodongo ma sijui ang'o.
Yeah.
It's hao ndio walikuwa wana meeting na rally fulani hapo. Tulienda tukamshughulikia huko. Na nikawonder, nasikiaga Nyanza it's not that developed. Yani Ndhiwa barabara zinakaa tu sijui nini. Mi nilishindwa na ile place bana.
Barabara ni mbaya ama?
Ni mbaya.
Maybe ni juu ya sugarcane.
Yeah, sugar cane iko huko kila place.
Hizo matrucks ama?
But barabara sijui zinakaaje. Those people hawana tarmac apart from the highway. Hakuna hizo tarmac nini. Mpaka nikauliza huo aspirant. Nikamuuliza, by the way, ukienda huko hizi barabara wanatengenezea watu kweli? Akasema yeah, hizi lazima tutengeneze. Hope akipata atafanya hiyo. And then mvua ikakuja ikanifungia huko.
Ni youth man huo msee ama?
Ni youth man ule bado si ni mtu in his early 40, no, ndiye ameingia 40 actually. Eh. So mvua ikatufungia huko na hizo barabara mbaya.
Mvua inawafungia aje?
Huyo si youth bana.
Kwani mlikuwa kwa pen?
Tulikuwa kwa gari, but I've told you the roads.
Na mvua inawafungia aje mkiwa kwa gari? IZ, bro, see, I believe the best way kama hiyo time mvua inanyesha ndo mnafaa kutoka.
Now I don't know, sijui driver shida yake ilikuwa nini.
Juu the moment mtu mnastick hapo, I feel like barabara sasa ndo itakuwa muddy, hamtakuwa able kutoka.
Wacha mvua inyeshe kitu kaa 1 hour. Hiyo from kitu 8 to 9, 9, 9:20 hapo.
PM.
Mvua PM, mvua ikastop. Hata tutoke na gari, tukaanza kuingia hizo manini murram road. Gari ikakwama somewhere na hakuna hadi stima. That's how underdeveloped that place is.
But it's a village.
Hakuna stima.
Yeah.
Like it's so dark, gari imekwama sijui wapi huko. Ilibidi tumeabandon gari. Acha tuanze kukata ndani ya miwa na miguu. Kwenda kuchukua second car yenye ilikuwa parked, like it's a distance kitu kama 5 kilometers.
So na equipments and everything.
Yeah. Mnatembea. But uzuri ni mwanasiasa akona Yeah, bana, hapa mpaka airport.
Hapa mpaka airport.
Nani usiku na mnakata ndani ya miwa. Uzuri this guy is a politician, akona wanaitwa youth goons. Yeah, we were with them, tukakata tu kwa miwa hadi the other side. Actually nilifika Kisumu saa 8 usiku. The funny bit, nafika hivi, nashuka Kondele, niliachwa Kondele. Nashuka tu hivi, kuna mama hapa ananyang'anywa simu.
Acha joke.
Walai.
Na mama alikuwa anadu nini masana hiyo?
Hata ameshukishwa. Kuna gari imemshukisha. So jamaa bike mwenye nilichukua hapo ndiye ananiambia, wewe mama unaona nalia hapo, ndiye amenyang'anywa tu simu saa hii.
Na
Ameshukishwa tu hapa na gari, au watu wenye walimshukisha wakaenda, maboys wakakuja tuna pikipiki.
vile Kondele yuko a beer of activities usiku.
Okay. So hapa kwa roundabout hakunaga watu wengi ukiwa keen.
Utaniambia yeah, true.
Hapa kwa rounda watu wanakuaga wengi na ile huko.
Hapo, yeah. Ile side ingine ukiingia,
Yeah, so hapa kwa rounda si hapa ndio watu watu hapa kwa mali taxi zina park hiyo base.
yeah.
So aliachwa hapo, maboys wakakuja wakachukua simu wakaweka makofi bag.
So huyu jamaa wa bike aliwitness hiyo kitu yote.
Yeye alikuwa na kam. So yeye alikuwa na kam, yeye usimama hapo. So yeye alikuwa na kam, anaona maboys wakienda na huyu mama kwa hapo anapiga nduru. Yeye kufika maboys walisha left wakaenda.
Asengewa chase na bike hiyo pia. Angekuwa savior.
Utachase watu huko waende.
Mbogi ingemnyeshea mbaya sana.
Wewe unaweza enda huko bana, hao watu wa kunini.
Hiyo ilikuwa na Saturday sasa.
Yeah, on a Saturday. Juu tulikuwa.
Sasa ulifika Kisumu na Sunday at around hiyo 2 am.
2 AM.
Na nini pia ilikuwa mabeshte wetu wa Kakamega pia walikuwa huko na Saturday.
Oh, walikuwa on a Saturday.
So walikuwa Kakamega na Saturday.
Yeah, it was on a Saturday. Yeah, I remember.
Which was crazy, man. Hii weekend imekuwa tu na activities tu mingi.
Weekend imekuwa busy.
Si ukianza na hiyo ya Kakamega, Kakamega was
Was fire si fire.
Kakamega was massive.
That was massive, man.
Sijui nikiwatch nilikuwa na wewe ama nilikuwa na nani? Ama nilikuwa solo na kwani nilikuwa najiongelesha?
No, we watched with you. It was on a Friday. Me, I came back on a Friday.
Oh, so now you came back on a Saturday.
Yeah.
Oh, yeah, it makes sense now. Yeah, ina make sense. But Kakamega, sijui nini ili happen, but
Actually, me threats venye zilikuwa from the government, nilijua hiyo rally ita happen. Mpaka nikasema hata hii kitu haitafanyika.
hadi regional commissioner wa Western akaenda akasema yeye hajui kitu kaa hiyo, sijui if there'll be any form of rally. And then here comes Friday.
That's still
Friday umse anasema ati amedonetiwa nini, trailer fulani ya PA system. Inapita Riat mawe. Bah!
Inagongwa na weka mawe, inawekelewa mawe.
Sato Shadi alinibamba. So Sato asubuhi Shadi alikam, tulikuwa naenda Kibuye ama. Amekam, nikamuuliza, "Hey bro, umeona hiyo mbogi yenye walichukuliwa wakapelekwa Riat?" Akasema yeye hata kwa akili yake hakuwa anajua ati ni wamemobilize wase.
Oh.
Yeye alikuwa anaona tu wase nikawa kuna tu crowd fulani.
Oh, mobilization,
Mambogi.
Lakini ilikuwa crazy, man.
bro.
Ah, si kitu walidu, man. Kwanza Babu allegedly anasema mabodyguards wake walishikwa.
Hadi bado wako cell.
Hadi saa hii. And then for them ilibidi wabadilisha itinerary yao, man. Juu wangefika hapa Kisumu International Airport ingekuwa story ingine.
Yeah, ingekuwa ngori by the way. By the way, goons were there in the morning, a lot of them.
Walikuwa wengi. Walikuwa wengi bana. Mi hata nilishtuka. And then on the same nini? The same Saturday, I think we lost a life. Kuna msee mmoja anasema ni Babu alikuwa anasema ni supporter wake alikufa.
Alidungwa visu.
Aliuliwa actually na mob.
Yeah, but hizo circumstances zenye alikufa is there so vague, like we don't know clearly what happened. Juu hata nasikia
Na aliuliwa wapi? Aliuliwa Kakamega ama Kisumu?
Kakamega, no, not even Kakamega, Mbale.
Mbale ali
Walikuwa na Kakamega, si from Kakamega walienda hadi Mbale. Unaona? So apparently kuna vita ilitokea na yeye ndiye alitoa kisu. This Babu support.
Oh, so inaweza kuwa labda supporters wa kina Sifuna walikuwa nafikiria huyu ni msee mmoja amekuja kuharibu rally yetu.
Exactly. So they were goons. I think they mistaken him for a goon hata yeye. Juu alikuwa na kisu ni now that's the problem of arming your supporters being armed.
Bro, man.
So venye alidunga, kuna mtu alidunga na kisu, sijui alimdunga kwa kichwa ama wapi, though he survived. So venye mob iliona au wakadhani goon.
Ndakanyeshewa.
Yeah, ndakanyeshewa. Pigwa pigwa hapo, then akadungwa na hiyo kisu yake akakufa. Kuna wengine wenye walikuwa saved. Si ulikuwa unaona venye wengine walikuwa wanakuwa saved huko. Kuna mtu alipatikana tena pingu bana.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza, Shadi, uliwatch hiyo nini? We Timo, highlight yako ya hiyo rally ilikuwa gani?
Zima hiyo kitu kama bangi ya jana.
Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana, man.
Hiyo kitu ilinimaliza.
Yani tear gas imepigwa, but bro, hata kama watu waliepa, mi niliona tu ma slippers na manini zenye zilibaki, viatu zenye zilibaki hapo kwa hiyo nini for some time.
Eh? Eh? Mm?
Kasema ilikuwa ngori. Sasa walikuwa wengi.
Kaa watu walikuwa wengi bana.
That thing was crazy, bana.
And I guess wame manage kusplit ODM into two kweli.
Wamemanage kusplit. And it's so sad at ODM yeah, that thing is very bad, man.
For me it's not sad, bana. Kila kitu inakam na time yake. There's a time for everything.
Hey, but ODM, man.
Maybe sai, hatuwezi sema ODM ni kama pia ime outlive time in lifespan yake, man.
So ODM was baba.
It's already 20 years. Party gani hii Kenya ishaifika 20 years?
Hakuna.
Alafu ukiangalia ruling party zenye ziko sahii, si ni party za juzi juzi tu.
Juzi, juzi hapa.
So maybe ni imefika ile point yenye lazima tu appreciate ni time ya ODM sasa. Kama ni kukua split, ni kukua split. But kitu yenye ase move yenye ase wanafaa kumake fast sahii ni wache kuride on hiyo nini yenye bado ati we are still ODM sijui nini.
Niko split.
Hiyo ndo kitu itawa waste.
Yeah.
They just form their
Maybe bado wana mobilize tu watu.
Wana mobile. By the way,
Bado
But until when, bro?
I saw
Acha nikwambie, fame si ati ita last for that nini long vile Sifuna nafikiria.
wana nini?
Itafika point wase watachoka na yeye.
Lazima.
So kama nyongi ya jana, atazimwa kama nyongi ya jana asipochunga. So I'd rather be smart with it. Sahii vile bado kuna hiyo hype. Kama anaweza form party yake, aform party yake na atafute mayouth.
I think they are forming. It's alleged. Juu niliona one of the supporter, this guy Nuru Okanga. He posted on his FB page. Kasema we are forming our party on sijui ni June ama April.
Wanaform party yao, and you know he's an insider support, so akisema vitu kama hizo ni kaa anajua. And it was alleged that kuna hadi party ishakuwa registered, hawajai unveil tu, but ishakuwa registered ya kina Babu na Sifuna, that group.
Ndindi Nyoro aingie mix.
Ataingia. So unaona venye ako neutral, aongei either side, yeye anakuwa tu neutral, atakam because you know in Kenyan politics you need the Kikuyus on your side pia because they have the numbers.
Man.
Then Ndindi Nyoro akiamua kutokea hiyo side,
Ai, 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 ai. Naweza choma.
atakuwa ameisplit into half.
Atakuwa, yeah, by the way.
But unajua hiyo nini ya uzuri ya hiyo namba za Wakikuyu, wanakam na resources na pia numbers kama block force.
Yeah. And it's alleged that the former president pia ndiye ana fund the Linda Mwananchi nini.
Campaign.
Paint.
Yeah.
So nasema ukiona Pauline Njoroge hapo hivyo umemwona.
And I remember nani alikuwa kwa interview jana, nilikuwa na watch hiyo interview, Babu Owino. Someone akatuma question hapo akamuuliza, "Are you working with Pauline Njoroge?" and blah blah blah. Akasema Pauline Njoroge is also a leader. Anyone who shares the idea. Akasema hadi if Oburu wishes to join them, he welcomes him, but I think Uhuru is funding their rallies. No.
Definitely. Niliona nani pia nikaa alikuwa anataka kujiingiza kwa hiyo mix.
Nani?
Omanga.
Yeah, Omanga anarudi hiyo side ingine.
Bwana, nakwambia ni crazy.
Politics is funny. Politics. Ah, politics is funny.
Ni crazy, but
Anaingia, anajoin your camp and yet people are yet to come. And you remember Wamunyoro the other day pia alikuwa anasema people in Roots government wanampigiaga simu na wanaenda kwake usiku. Wanaambia, "Si tunakaa, msijali. 2027 tuna shift, tunarudi huku."
But Wamunyoro ako ina fakes, man.
Sasa hapo yeye nako ina fix kabisa.
Itabidi ajoin camp moja. Either ajoin hiyo Azimio yenye iko. Juu niliona Kalonzo alirudi Azimio, si ndio?
Yeah.
Na yeye ndio pia anaweza kuwa presidential candidate wa Azimio.
But mi
So hii kampi ya Wamunyoro sijui nani anaweza kuwa presidential candidate, sioni.
si anasemaga yeye.
Bro, see, I think ukikuwa impeached you are not supposed to be, but this is Kenya anyway, you can't.
This is Kenya. Ako hadi na agenda zake, hadi manifesto. I think alikuwa anahojiwa na watu wa a certain Kalenjin radio station. Alisema hadi agenda zake, vitu anaenda kufanya kisha kuwa rais. Mpaka nikashindwa.
Bro, niliona after hiyo, by the way, wase wakaanza kusema one term, one term, kitu kaa hiyo. Alitoboa masiri huo msee.
Eh, alitoboa akatoa hadi simu wenye Sudi alikuwa na mtusi. Akaplay recording. We matako sijui nini.
Hey.
And you know how Sudi anatusigi watu. So kitu iliniua ni comment section.
Sudi naye utusia watu.
Ati Sudi anatusigi watu kama wale mama wa plot. Hiyo kitu iliniua. Unajua?
Bana, Sudi naye anakuanga on another level. Huo msee, sijui hata kuna post fulani niliona alipost sijui immediately after hiyo nini akikashifu Wamunyoro. Ati alikuwa anamwambia aje, "Mimi nilikusupport. Roots akakusupport, Faruk akakusupport. Lakini sasa sisi ndo tena unatutusi." Hata wenye wako kusupport kama kina Murkomen, sasa tunaelewa kwa nini hawako wanakusupport. But anyway, ni crazy bana.
But yeah.
Politics hii pale imefika.
Crazy. This is so long as they can avoid the post-election violence, as we are good.
Ni crazy. Ah, mi hiyo story ya kutumia youth for selling them
Hapo na ina bo. Hapo na ina bo.
Sahii inakaa ni kama tunaweza enda huko, but sahii itakuwa tribe versus tribe.
inabo.
Yeah, by the way, itakuwa tribe versus tribe.
Itakuwa us versus us.
But then for Luos, unajua sisi ndo tuko in the worst position ever. Sisi sasa ndo tuko divided. Ukiangalia Luhyas sioni kitu inawa divide.
Wale wako divided.
Ukiangalia Kikuyu sioni kitu inawa divide. For them they have one common enemy yenye ni Roots. Sisi mi sielewi, by the way.
Kuna pesa inaleta shida hapa.
Pesa. Pesa ndio inaleta hii division yote.
Sido.
Hata mi niko sure hata watu walienda kustone hizo macaravan ni watu utapata hata half of them ni watu wako pro hii nini Sifuna, lakini tu juu alilipwa yeye ameenda tu biz.
Hadi kuna The Standard, kuna katuni, you see that cartoon sijui zinaitwaga aje.
The cartoonist huo msee.
Yeah. Alichora katuni fulani akasema kuna the reason why Kakamega hawakupiga watu risasi na nini, the officers walikuwa hapo na maganda, lakini under hizo helmet wanasema tu one term. Hawana hiyo nguvu ya kuanza kupigana na watu wanapinga Roots juu hata hao wako one term. So ilikuwa ya depict message kaa hiyo. People are very tired with this guy, by the way, even those officers wenye unaona hapo. So ukiwaambia waende wapige mtu sijui nini, it's a lot, it's a lot.
Ni not in Luo land.
In Luo tuko confused, man.
Alola naye achana nayo.
Mi kitu inaniuma ni vile sasa mayouth wetu wanatumia.
Niliona wengine wakaenda
Na walikuwa watu young bana.
Bana, niliona wengine wanaenda wanabomoa hadi sijui ilikuwa ni bodaboda shade ama nini.
Walai.
Ati juu Sifuna ndo alifund hiyo project. So I'm like, bro.
Na walikuwa wanapewa pesa, there's this Kondele, kwa hiyo roundabout, hiyo inakuwa meeting point ya goons.
Kwani?
So there's a day, I think hata nishawahi sema kitu.
Ilikuwa na Friday ama?
Yeah, ilikuwa na Friday.
On a Friday nilipata kaa wasee wako wengi hapo.
Juu rally ilikuwa on a Saturday. Hao watu. So there's a friend of mine anakuwaga those goons. So kuna siku
Show me your friends.
I die. Kuna siku nakutana na yeye kwa barabara, mkono sijui imefanyika aje, ameshikilia. Ananiambia ati, "Bro, si unisaidie 100?" Ati nasikia vibaya bana. Sisi ndio tulipewa do tuende tuharibu rally fulani fulani, sitaisema. Na hao watu bana, imekuwa mbaya, nimepigwa, hata hiyo do hatu sijapata. Unaona? Ati nimpe 100. Actually nilikuwa nataka kumpea hiyo 100, but venye nilisikia hiyo sijui mkono alienda sijui kuharibu si Nikamwambia mi niko zero, nitakutumia.
Rally, yeah.
Because you are very young, unatumiwa. Unaweza uliwa kwa vitu kama hizo, by the way.
Itakuwa ngori.
Kwanza 2027, kama hata bado campaign haijaanza, we have already lost two lives. Kuna hiyo ya Kakamega, kuna ile ya Kitengela, kuna mtu alitoka na nini? Nini? Inaitwa, alidungwa kisu hakukufa, ako hospitali, anaweza enda huko tu Kakamega bado. Kuna watu walipigwa marungu, we don't know their states right now. Unaona?
Labda ni goons walipigwa.
Yeah, kuna goons wenye walipigwa. Hiyo na kwanza goons walipigwa.
Kwanza kwa hiyo rally walikuwa wanabebwa tu, mtu anatandikwa tu prop.
Yeah,
Unasalimiwa prop alafu unapandishwa stage.
Kuna mtu alipatikana hadi na pingu.
Yeah.
Shindo pingu ametoa wapi?
But ni crazy. Na bado after walimaliza rally yao, I think kina Babu walikuwa wanataka kuaddress wasee hapa Kondele. Bana, magari zao zilipigwa mawe.
Walai.
Walai, hadi huo nini senator wa Kisii Onyonka. Niliona alienda tu Central Police Station ba. Gari zao zilibomolewa proper.
Juu ya ati goons. And there's this guy, mi nitamtaja. This guy called Raymond Omolo. That guy is stupid, by the way.
Allegedly.
No, it's not alleged. That guy,
Babu amesema allegedly ako ready hata kukutana na huyu msee koti.
no, that's not good.
But
Ati yeye ndiye amefund the whole thing.
hiyo story ya anatumia magoons, anabuy magoons.
It's alleged that yeye ndiye anafund goons.
Sasa yeye to what end? Ye,
See, definitely you are the nini, PS Interior.
The PS for interior.
You can't use cops kwenda kufanya hizi vitu zako most of the time. So what do you do?
But you can give goons protection.
Alafu sahii kitu yenye pia lazima ujue, wase wanatafuta hiyo Luo kingpin. Unacheki. So bro, that guy will go to whatever length.
Make sure it does not happen.
And also he's also trying to create a name for himself so that by 2020, 2032, hata kama ni presidential ama nini, ajaribu.
Ajaribu.
Unacheki.
But it doesn't end well for that people. Those people. Nilikuwa nasoma story ya mtu anaitwa PS Oyugi. Nasikia alitumika.
Alitumika na Moi.
And then at long last story iliisha vibaya sana. Unaona? So I think he was killed.
Aliachwa mtaani.
Nasikia kitu kaa hiyo.
But
These people use you. Government, I don't know. But if it's true that Raymond is the one funding our youths waende wapige youths wengine, it's not good, man. And then the police walianza kusema ati kama DCI, there's a post niliona ya DCI, by the way. Those people, it's like they were siding with the government. Ati the organizers of Linda Mwananchi, ati walijipiga tika, ati they armed their supporters and we will do what?
walijipiga ma tear gas.
We will investigate, and everyone who was involved even in arming their supporters, we will arrest them. No one is above the law. Mpaka comment section watu wakaanza kuambia, by the way, do you even work independently? That's one. Second, si tuanze na Kitengela.
Yeah.
Tuanze kuinvestigate hiyo ya Kitengela, kuna mtu alipigwa risasi. Hiyo moja hawakupost, they didn't say a thing. Tuende church, wale watu walipigwa tear gas, ile ya Wamunyoro.
Tear gas.
Hiyo hawakuwahi comment, but hii ya Linda Mwananchi, now the DCI wako na time ya kutype. Kenya is a very funny country, by the way.
The world at large.
The world at large.
But it's crazy, man. We only pray tumalize 2026 na 2027 vizuri.
Yeah, then I'll look forward to a state yenye tukipiga politics, we choose leaders, siasa ishie hapo. Tufanye mambo yetu, tungoje. Kenya politics doesn't end. Na mwenye ameanza hii story yote ni nani? Ni Roots. Si yeye ameanza na Uhunye. Tunapiga kura hivi, yeye ameanza siasa. Instead of chilling, tungoje hadi time ya election. Unaona? So watu wamechukulia normal. After election hawangoji.
Au yeye ameanza kampeni yake ya sijui, yeah, unaona?
27.
Which is very very bad. Ndio inatu drag nyuma. So leader amewekwa pale, badala afanye vitu zake, ye pesa yake ana mobilize a campaign. Unaona? It's a very very sad state of affairs.
Sad, man, but hopefully tuta move on, man. It's been crazy.
Yeah.
But
Na why don't we, mbona umeongelea Linda Mwananchi? Kwani hukuona Linda Ground?
Linda Ground kuna nini ya kusema?
Hukusikia tunataka power wimbo?
Hopefully. Honestly.
Si kuna wimbo, I think that's the only new thing hapo.
Power gani? Power gani?
Kuna wimbo imetolewa bana. Unaona venye ile ya Raila ilikuwa na lero ni lero. The way they used Raila's voice hapo and then ati sasa hii tunataka power pia imewekwa ati wamepea msee I release wimbo.
Mtu asha release.
And then there was chaos. I don't know, Gladys was speaking, sijui.
But then sikujua hiyo scale, siku understand ilitokea wapi.
Niliona video from the backstage. Sijui ni akina nani walikuwa wanaleta vurugu pale kwa stage. Walikuwa wanapanda hapo juu wanavuruga watu hapo. Sijui kama ilikuwa goons, I don't know what was happening.
Ama ni Mambogi. I think Mambogi pia wamechoka.
Ni Mambogi actually.
Juu kuna time niliona Omosha alipatiwa nini kuongea, akasema bana, nyinyi leaders pia kaeni mkijua vijana wana kazi na wanasikia njaa. I think huo ndo the only person mwenye alikuwa anafikiria kwa the entire, kwa watoto wenye waliongea, huo ndo msee alinimekia sense.
Je, unaona nini? Mtu alisema ati ODM ili rise from the youth kuchoka na the status quo. So currently naona hata si story na kingpin wa ODM, ni nani ata mobilize my youth? Mtu atachukua hiyo mantle ndio naona atakuwa wa kusema.
Atakuwa kusema. Na huo ndo mtu atapanda negotiation table na Roots.
Yeah, by the way, that's what Ruth is. Anaangalia tu.
Yeye pia ni mjanja. Juu kuna clip fulani I think kina nani, kina hiyo Linda Ground akiwa Homa Bay.
Amechill tu.
Alafu sasa party leader akasimama naongea. Nasema ODM ideally watu wanafaa kujibu tuko tayari. Bana, watu hawajibu, watu wamenyamaza. Hadi anauliza kwani mmesahau ODM yote?
Oh, but anachoma.
Hiyo clip ilinibamba walai.
Na hujaona place ya DJ?
Nikasema Na nilikuwa naona huko nyuma tu Roots tu, yani anakaa tu mtu mwenye enyewe ni kama nilimake the wrong decision.
Bana.
Bana.
Amechoka na hiyo team. Unaona hii timu ya Oburu, sijui Gladys na kina nani? Ni burden kwa Ruth because you don't have the people na nyinyi mnakuja hapa kunipiga piga kelele.
Truth.
Hata hawa kina Mbadi sijui nani, Ruth hana tu option. Hawa angeshafuta kazi kitambo sana.
By the way, mimi nakwambia second term those people will be nowhere to be seen anymore.
Second, of course, second term now warudi. That's why Mbadi ana plan kuenda elections, sijui anaenda kuvie governor wa Homa Bay. Hao watu wako na plan zao. They won't come back to that cabinet. The only person mwenye anaweza retain ni huyo Goon Master, nani, Omolo. Yeye anaweza retain seat yake because he was there even before hii kina broad base na nini. Yeye anaweza retain. But the rest of these people, they have nothing to offer. Politics is unakuja na nini? Unaona?
Yeah, what do you have to offer, man? By the way, to be honest, hata mimi naona vile tunaongea sahi hasa ni tu burden kwa mse.
They are burden to Ruto.
Ni tu ajui tu awatoe aje juu.
Mi hata Ruto na mi sasa ni Ruto na ni Ruto na
It's like alisha achieve agenda yake now.
Exactly. Yeah, alisha achieve agenda yake. You don't have the numbers.
Alafu anaona sahi bana, what value are you adding
So ni kama hao ndo alimpea hii story ya let's divide ODM. Juu hao ndo naona wako at the forefront ya kusplit ODM.
to split?
Hao watu walienda kampi ya Ruto wakaacha ODM.
John ndo ameinsist na two term, two term.
Yeah.
Hao ndo hadi
Yeah.
Yeah, by the anataka kulia sijui ni.
Mbadi siku hizi akiongea ni kaa na preach tu. Two term sijui ni.
You know that guy, but mi naambiaga watu Mbadi namuelewa. Okay, anasema nonsense, but namuelewa in the essence of yeye mwenyewe ana protect kazi. Bro, kukimbia na chopa kila siku it's a very good thing. Unatoka kwa nyumba na chopa nini, it's a very good thing. So yeye ana protect kazi, unaona. That's why I like mtu kama Joe. Unamsikia kweli? Ashaona venye vitu zinaenda. Anaona by the way, tuko tu hapo on the mercies of Ruto. We have nothing. That's why Joe is not speaking. Huu mwingine, oh.
I think this time round ndo nilimuona tu kwa hiyo. By then nimekaa kumuona kwa hizo vitu za sijui Linda Ground.
Aendi na akienda, akiongea, be keen on what Ruto, Joe is saying.
This time round tu ndo alikuwa.
Asemi ya kukashifu wale na asemi ya kukashifu hawa. Ako tu somewhere. Kama hii sijui nilikuwa nasikia ati alikuwa anasema history ya venye alikuwa anataka kuwa party leader, sijui hiyo ni nika decide ni Oburu akasema ni sawa, ati siku moja yeye pia atakuwa rais. Unaona vitu anasema?
Kwani mi pia sitamani kuwa party leader.
Exactly. So he knows what he's saying. The other guy, Oparanya. When last did you hear Oparanya speaking?
By the way, Oparanya ameingia chini ya maji.
Hii kitu ikienda Kakamega, Linda Mwananchi, Oparanya is someone ni mlawyer, si ndio? Angefaa kuongelea. Ulisikia akiongea?
Is very wise. Anajua they have nothing to offer. At long last watafutwa tu job. Unaona? But people like Mbadi, sijui ni pesa hana, mi sielewi.
Ana pesa na endo treasury, bro.
Sasa anajaribu kucollect, kugather. Anaona nikifutwa job saa hii, I've not gathered enough kuendea hiyo nini.
Ile mtu akitoka huko bana retire tu.
But hata mi naona achana na politics, man.
Au watu huwa waretire.
Bana.
Nani, Mbadi?
Bro, ushakuwa CS wa treasury.
Yeah.
What unataka kufanya nini next?
Anataka kuwa governor, bwana.
Governor utacompare na CS wa
Na anazeeka bana. Sijui kama mi nilimwona in person Makasemba bana, nilikuwa nasema huyu jamaa ana beat.
Ah, beat. Ule ana beat.
Mi niliwahi kutana naye kwa lift somewhere hadi nikashtuka. So ndo baadaye ndo ina click kwa akili yangu, oh, kumbe alikuwa Mbadi. Ile nilikuwa natoka na yeye anaingia. Hakuwa na security, hakuwa na anything.
Alikuwa solo.
Alikuwa tu solo, eh.
Walai.
Ilikuwa hoteli fulani, I think Nairobi, yeah. I think alikuwa ametoka meeting ama kitu kaa hiyo. Akasema, hata msenda akanikumbusha mse mwenye tulikuwa nao kwa lift. Hivyo tu ndo vile mimi nilikuwa off. Ah, man, kumbe ni yeye.
This guy's Mbadi, sijui future yake ya politics iko aje, lakini he's in a very rough space. Another person mwenye ako pabaya. This Homa Bay governor. That's why unaona na leak us vibaya sana.
Yeah, yuko pabaya. Yeye, I think kitu inamsumbua ni ati amekuwa promised hiyo position ya kuwa deputy president.
Now, hiyo hata mtoto
Ndio kitu inamsumbua.
Umesikia deputy amesema hiyo position yake is there to stay.
hiyo hata mtoto wa primary mwenye anaelewa politics atakwambia tu vizuri that's impossible. There's no way Akikuyu wanaweza peana kura kama mtu wao yuko hapo juu. That's in the history of politics.
Hata ukiachana na hiyo, ni value gani yenye yeye anaenda kuoffer?
Hakuna value gani ya kuwa deputy president?
Juu Luoland hakuna value anapeleka.
Na niwaulize, hata Kithure ako na value gani ya kuwa deputy?
Was Kithure elected?
Yes, alikuwa piece kwa chessboard.
Huyo ni appointed.
Si ndo nasema, what value does he have? Roots pia ni mse smart bana.
Ilikuwa piece kwa chessboard na hiyo side.
Huyo mse anaweza, si ndo nasema huyo mse pia anaweza weigh options zake vibaya sana. What is stopping him from doing the same thing yenye alifanyia Gachagua?
But anaeka nani?
Yeah, by the but hawezi kuwa huyu wetu wa Homa Bay.
Haiwezi kuwa huyu. Haiwezi kuwa
Bana, you never know bana. So unasikianga the power of a woman.
Ah, huyu naye hawezi.
Mtashtuka walai.
Ah, lazima kuwe mrembo.
Mtashtuka usikie sikia huyo mse.
Only beautiful women has that power.
But still, nasikianga kuna ka relation fulani between these two people. So huwezi jua.
The only way I know this Wanga person and Roots, hii connection ilikuja through Baba. Unaona? And Baba was controlling everything. If she was to get that deputy position,
Haikui hivyo. Actually hata ni Wanga ndiye pia alipush for hiyo nini dialogue between Baba na Ruth.
Oh.
So yeye alikuwa ameenda hapo first, but haiko ati ile openly ati wase ati yeye nini nini. But ni through yeye. Actually messages zilikuwa zinapitishwa through yeye.
Oh, zikienda kwa Baba. But me, I don't wish her good. I don't wish her to be the nini, deputy. Juu hakuna kitu amefanya Homa Bay. Clearly. Clearly.
Hakuna, mi naweza sema Nyanza. Nyanza hakuna, yeah.
Nyanza hakuna kitu imefanyika.
Sina kwambia bro, nilikuwa hiyo.
Ukiona hata Orengo mwenye sahi kulinda wananchi amefanyia watu wa Siaya nini?
That's why someone said this Orengo guy is very funny. Orengo utawahi mpata kwa corruption case, but development pia hakuna. So unashinda jamaa pesa iko wapi?
Ama ni watu wake, atasema hapo naona ni watu wake, sako yake.
Hawa ni watu wake. Juu ayu hajawahi itwa kwa any corruption case. But development pia hakuna.
By the way, true, EACC haijai summon hata huyo msee.
Haijawahi mtaja.
Anapeana tu legal counsel.
Yeah, but sasa do iko wapi? You don't know wanapewa. Si do wanapewa, do iko wapi? Unaona?
But huyo msee anafaa kuchunguzwa fiti.
Anafaa kuchunguzwa. Bana mimi nakwambia nilienda hiyo wherever we were. Mimi nilishtuka bana. Inakaa tu sijui mpaka nikauliza, hawa watu wanakuwa na MP. Inakaa tu sijui wapi, like an abandoned land kwa misitu. Hata kama ni village, lazima uone like hata lights kwa barabara. Si lazima zikuwe all roads, but lazima kuwe na light mahali. Ukienda center uone kuna kitu imetengenezwa. Bro, wale watu wako tu. Nyanza, I don't know. Kama si Kisumu, maybe Kisumu ndio tuweke nje.
But mi uliza tu hata ma MPs wetu hufanya nini?
Hakuna ba.
Ukiona Mr Beast amekuwa, walikuwa Baringo ama walikuwa wapi akijenga classrooms. But in my head pia najiuliza, huu white man anakuja kutujengea classrooms ndo bado watufundishe vitu zenye zinatufinyilia kama black men.
Kwani ilikuwa alete hadi teachers pia
Si ati teachers, but unajua ni kana propagate hiyo vitu zenye tumekuwa tu tukifunza. Juu msee alikuwa anauliza ati okay fine, the white man walikuja Africa. Alafu anasema walitudiscover.
Kwani sisi hatukuwa tunajua tuna exist?
Hatukukua.
Hiyo obviously hawakudiscover, walikuwa wana whitewash hiyo story yote.
Aya, wakaenda tu wamediscover malake zote in Africa. Kwani sisi hatukuwa tunajua hizo malake ziko?
Mpaka Nam Lolwe.
Imagine. So
Na sisi ndo tulikuwa tunawabeba tukiwapeleka.
It's very funny venye ati hadi inaletwa kwa exam ati who discover, nakumbuka nikiwa primary, ati who discovered the source of River Nile, bro, na unajibu.
Bro, mbona tulikuwa tunasoma sijui akina Charles Darwin, sijui akina Christopher Columbus?
I like But it's changing.
You are the white man.
May I like the way I have a sister ako form 2. Walikuwa wanafanya an history exam, ati kuna question iletwa ati who is the first deputy president to be impeached under the 2010 constitution? Let's learn our things. Mi hiyo question ilinibamba sana. Akaniambia hiyo si ni rahisi, si kila mtu alijua. Nikamwambia hizo ndio vitu mnakuwa kuwa mnasoma.
But hiyo pia hata inasaidia mtu aje kujua mtu alikuwa impeached?
Aujue if you wanna
Inasaidia na, okay, history yetu politically as a country.
Tuseme history yetu politically, acha tuache kusoma.
Venye vitu zimekuwa zikihappen, ina happen hivyo.
Tuache kusoma hizo nini.
Badala ya kufunzwa venye the white man.
Me, I feel like kutufundisha history na it's a way of preventing us from thinking forward.
But for you to go forward, you must know back.
If you don't know your past, you can't
You must know your past.
Even though that's the problem.
move.
Why do I want to know my past?
Because it informs your present.
So that
How?
You are here because of who? Because of why? Because of what?
I'm not
Why are we in this state?
Yeah.
What happened so that we are here? And what can we do to prevent the same mistake?
So nikwambie, ever since hao watu wamekuwa wakifanya hizo mistakes in the past. Sasa sisi pia bado tutaendelea tu kusoma hizo the past.
Hapana, see, you know this happened because of somebody's mistake.
Okay, fine, after knowing.
Do not prevent the
What are
After knowing.
mistake.
we doing about it?
Prevent the mistake as an individual sasa.
Are you sure tunazi prevent?
Sasa ndo reason tunasema sahii tunafaa kuchange sasa vitu tunafunza history, unaona? Sisi tumefunzwa ile tunajua, okay, ile haikuwork na haikuwa true number one, kama kudiscover Lake Victoria bana. Sisi tumekuwa hapa tuliname Nam Lolwe.
Na tulikuwa tunajua iko.
Sasa
We are seeing it, man.
Victoria sasa ilitoka wapi? Kwani Egyptians hawakuwa wanajua about the Nile? So tunataka kuchange such a thing. Why? Because tumeanalyze the history yetu, the past, tumefunzwa vitu hazi make sense. Bila kufunzwa hizo vitu hazi make sense, hatunge come to the decision that ile stuff haimatter.
Ah, but still, man, si ati I'm against Mr. Beast or anything, but hiyo story ya kujenga classrooms, kudig boreholes, sawa.
So what if your leaders hawataki kufanya?
Zote tu.
But hii story ya classrooms tumesema, kwani hao ma MP wagani wangapi wametumia CDF wamejenga?
Eriko alitengeneza classrooms zilibomolewa. These people won't work. So you know your we perspective yako na perspective ya yule mtoi mwenye anasoma chini ya mti, ye akiona Mr Beast amejenga class, she'll be inambamba juu yeye ako na place to sit, plus wanawekewa hizi modern desks, si hata zile za nini.
Ina mbamba mbaya. Madesks, yeah.
Yeye life inambamba, unaona? But in your position, wewe utaona hii ni udu. In our leaders' position, sijui hao wanaiona aje, by the way.
The government is able to solve problems ka hizo once and for all, hata within one year tu.
Exactly, but they choose not to.
Waseme tu, yeah, our focus is schools na kuzinini zikuwe modern schools.
But I feel like pia hiyo pia ni tu njia ya msee kutafuta pesa kutoka kwa wase.
Exactly.
I'm going to help Africa.
What's
I'm going to build schools.
Yeah, that happens.
every in fact that's the nasikia that's the best way kutoa pesa kwa mfuko ya wale watu, because everyone anaangalia interest yake at the end of the day. Siwezi kuja hapa nitoke US nikuje nijenge classrooms then nibaki zero ati kwa zi hata mi lazima nijijenge.
Niwajengee classrooms na nini,
But Mr Beast pia yuko na do.
Yeah, he has money, he has money. Where does that money come from?
YouTube.
Si YouTube.
YouTube and donations.
Definitely pia kuna hiyo.
Unaweza pata donations ni mingi kushinda hiyo do ya YouTube.
Bana.
But ni crazy.
But me, I love, hata kama unachukua donations, give back, unaona? Hawa watu wetu tunawapea tax wanapotea nayo, unawapea tax wanapotea nayo.
Si tumewazoesha hivyo. But ni noma. Anyway, mi weekend yangu hata sija 40 minutes or 30 minutes into it bana, sijaongelea hata weekend yangu. Weekend yangu ilikuwa crazy.
What happened?
Friday tu ile wanasemanga nini, ku relieve yourself ama kutoa stress. Tumeamua tu bana, wacha tu drive mpaka Maseno. Sa Maseno unajua unaendanga tu unakaa una appreciate vile watoto wa campus wana behave na nini na nini. Mi for me inaendanga tu hapo Nataka tu nione kwani what's the difference between sisi time yenye tulikuwa campus na hawa wasee sahi. Kwanza hawa watoi ni wadogo bana. Na watu wanapenda drugs. Mi hiyo tu ndo kitu naweza sema.
Yes, haina drugs imekuwa kitu common, sijui why.
Wana cope up na life in campus.
Man. I think ni kucope up na life in campus.
Yeah, I think.
Life in campus ni stressful, man. Kwanza kitu naweza sema as a parent out there bana, kama uko na mtoi campus, make sure at least piga ma impromptu visits. Mtembeleage tu at least uangalie mtoi anadu nini.
Walai utapata mtoi ako tu.
Though campus inakuwa irrelevant.
Unaweza kampuni ni irrelevant. Okay, it's not irrelevant.
Inakuwa irrelevant.
It's hey bro man, unajua the problem is una believe mtu akishafika 18 sasa ati anaweza make the right decisions. Haikuwagi hivyo. Kwanza in campus is where people make the most decisions zenye ni mbaya.
The wrong decisions.
Because there sasa umekutana na wasee from different social backgrounds ama hata watu wenye totally different. So hujui msee atakupeleka direction gani. Na pia kuna ile freedom yenye wasee hufikiria wako nayo. Yes, ni freedom but
Is it really freedom?
hey, msee. Mi niliona vitu huko bana.
And I think that hiyo freedom ya kampo unakuwaga na more bad choices than good choices.
Good choices to make, yeah.
So hata ukigamble for your choices, probability iko juu you will land on the wrong one.
Plus you have a lot of time on your hands, man. Ndo Shadi alikuwa ananishow ati history ya nani Elon Musk na watoi wake. Ati yeye alikuwa anasema nini? Hebu ambia ma viewers pia wasikie.
His children choose to go to campus for the social experience because they literally don't need to go to campus.
They don't need, they don't.
So, ye mwenyewe amekuwa na discussions nao na anasema they just want to go to experience.
And I feel like ni same tu hata tuseme tu Africa ama hata Kenya. Fine, kuna wale wenye wanaendaga kusoma, yes. Alafu tena kuna tu sasa wenye ni social experience.
The vibe too.
Mi highlight of your night sasa ilikuwa bana. Sasa usiku around saa 8 tunatoka Maseno sasa tunarudi Kisumu ba. Nakutana na dem fulani anakaa fiti katikati ya maboyo wawili. So ile tu instinct ikaniambia bana, wewe uliza ase nini inaendelea hapa. So ile kusimama nikauliza, hey, is everything okay? So nikaona tu ameanza kujitoa kwa ngori, akaanza kusema si tuko sawa, ni huyu dem yuko sawa. So dem akakimbia kwa gari kana analia ba. Anasema ati oh, ni nikaa nimesahau place naishi. Alikuwa amewaka definitely. Amesahau place anaishi, ukimwangalia hana kiatu, nguo imeraruka, amevaa jeans, bana ndo jeans iraruke bro.
Hey, that was struggle.
Jeans imeraruka, amevaa kitumbo cut fulani, nasema hey man. Sasa kwa akili yangu najiuliza hizi ndo vitu mademu hupitia campus. Alafu
Hiyo nayo sikupitia bro.
Ni kupitia tu.
Zingine ni mtu anafanya kitu anataka.
Zi.
si ndo nakwambia ni
Ujipate situation kaa hiyo ati unapitia.
bro, unaweza kuwa unapitia.
Bro, zi.
Inaweza kuwa ile unacheki but
We, hebu imagine mtu unajua, lady mwenye unajua tu mahali. Ajipate situation kaa hiyo ati anapitia.
si ndo sana nakwambia ni bad company ama kitu kaa hiyo. Juu sasa dem fulani pia tulikuwa na yeye, alikuwa anasema ati anajua udem. Na yeye alimuona time boyfriend wake alikuwa anampiga wakitoka club. Unacheki. So hiyo ndo the last time alimuona. So kukaa tena kukutana na yeye hapa juu bana saa 8 sijui saa ngapi. Hata yeye mwenyewe alishtuka msee.
So you people, what did you do?
Bana, si sasa unasaidiana, sasa utafanya nini?
Mlimpeleka hadi home?
Nilikuwa nauliza Oscar angekuwa boy angesaidia.
Ah, boy bana, wewe pambana na life man.
Hey, wa boys say.
Maboy hawapitii.
Ah, wewe pambana. Boy bana, anaweza ingia kwa kichaka hapo tu na alale.
Plus,
Kwanza ingekuwa boy tungemfikisha tu hapo. Sasa udem man, ilibidi kwanza alituweka pressure. Ilibidi tumtafutie vitu za kuvaa, sandals. So tukatafuta wochi fulani, tukamuuliza bro, wewe tupatie tu hata hizi tuktuk zako.
Avai.
Avae. Juu sahii ushavaa boots. Wochi akatupatie hizo tuktuk. Ya pili uzuri tulikuwa na kitu kingine ka sheet kwa gari, tukamfunika nayo, so at least asisikie baridi. So wacha hata sasa problem ni kutafuta place pa kulala. Nikagundua kumbe Maseno kupata places za kulala ni ngori.
Ni noma.
So tumetafuta, tumetafuta, tukaenda place fulani hizi Kochukua. Ndo akatushow ati kuna place fulani, nimesahau jina hiyo place. Nikaambia msee, kwanza kuko na msee wa bike. So akatafuta uochi fulani huko mmoja wao ndo ako na bike, akampigia akakam, ndo akamchukua akampeleka hiyo place pa kulala.
Ikabidi tu nimlipie, like ilikuwa 7 so ama kitu kwa hiyo. So asubuhi umse ananipigia ati umse wa bike ati, ule dem amenipigia, amesema amepata simu yake mali iko, best yake fulani alikuwa na simu yake yenye tumi ilikuwa weird juu kama we ni best yangu, life yangu ama simu yangu gani ndio of importance?
Ndizo nakwambia hakuna kitu huyo dem alikuwa anapitia.
Oh, ski boyfriend alikuwa anampiga. Maybe boyfriend alianza kumpiga ule beshte yake akachukua simu juu simu niko na evidence kwa karatasi.
Akachukua simu akanini.
Akaepa na simu. Maybe she was cheating, you never know.
Hiyo ni one scenario.
So asubuhi ananipigia ati yo, ati saa amepata best yake mwenye ako na simu yake, but bado ana vitu za kuvaa kwa mguu, utamnunulia? Mi nikamjibu tu ya kwanza. Yule unajua kwanza amenipigia 6:30, nimefika home like 3. Amenipigia 6:30, nimechoka, nikamjibu bana, si huyu dem ashapata simu yake, si aenda ajinunulie, kwani hizo pia lazima ninunue?
Hey.
Baadaye nikakaa nikafikiria bana, yeah, pia kama mtu mwenye ako na sister mdogo nikamtumia tu do bana, nikamwambia wewe cheki, enda umbaye hizo vitu bana, Umake sure tu ako fiti, afike kwake
Yeah, by the way.
Unaona the same Oscar ndiye aliniambia usiku usipick pick tu watu ovyo ovyo.
fiti.
Unakumbuka?
But unaona walikuwa mbogi.
But situation bro inaweza nini, unaona kama ile angekuwa dem ako solo fine, but hii ako na maboi wawili, unacheki, alafu anakaa mtu ako in distress, wamemzunguka, kumaanisha huyo dem tungemwacha hapo, na ni dem mrembo, mi siwezi danganya, kumaanisha tungemwacha hapo, man, ingekuwa sahii
Na walimzunguka.
You don't know what would have happened.
tungekuwa tunaongelea story ingine. So ile instinct tu kunishow juu kuna wengine maana kama ile day tulikuwa na Timo tunaenda bana, wakutana na dem anatembea solo, amebeba na hii inakaa wrong turn bro.
I don't wave yako.
Hii hapa hatuwezi hata tuwezi ulizia, niliweka tu kio zote juu. But ile nayo ilikuwa inakaa tu. Number one ana viatu tena, unaona nguo zinakaa zimeraruka raruka. I'm like, huyu hapa naye labda huyu hapa anateseka man.
And maybe, Campus is funny bana. Naona sasa dem kama huyo. Na mzazi ako tu mahali anajua mtoi wangu ako kampo. Ana nini, naona vitu mtoi anapitia.
Man.
Okay, ama anajipitisha. Unaona vile niangalia nikisema anapitia. Anajipitisha.
Shad nikako na mastori za campus anajua
Mi nimekuwa hata na neighbor kwanza tulikuwa na this couple walikuwa wanapenda kufight mbaya.
Anajua.
Hadi kuna day nimetoka tu bana kwenda kuangalia nini mbaya. Sasa venye niliingia hivi wakapause fighting wananiangalia.
Walai.
wanashinda huyu ni nani? Huyu ni nani? Mbona umekuja huku ba?
Why in between our affairs you are passing by?
And then hao maboys walikuwa twins, so mmoja wao ameniambia bana Shadi achana na hao watu. Narudi hivi nikisharudi kwa nyumba tena wanaanza.
Walai.
So unasikiaga tu ti videvu.
Walikuwa wana fight bana.
But campus life for me naweza sema campus life yangu ilikuwa crazy. Juu mi ilikuwa tu gym, kutoka gym grao,
Wewe umeanza kupenda gym, wewe umeanza kupenda gym kitambo.
ukitoka gym grao classes. Kama si hapo niko kwa room na watch ama nalala.
Unataka kuniambia wewe kuingia bad company at some point?
First year naweza sema tu first year, first sem, juu sawa unafikiria uko na freedom na kitu kaa hiyo.
Yeah, uko na time, uko na
But pia vile nilikuwa raised, mi sikuwa na kazi hiyo design. Mi by form 2 nilikuwa naenda jam session. So I feel like in some way ilinipatia exposure.
mapema.
Sikuwa ati nashtuka ati oh, kuna vitu kaa hizo.
Kumbe tuko na freedom. Kumbe naweza enda sijui wapi.
Kumbe naweza enda hapo. And then kuna wase who get lost in that nini. So ni crazy, but parents,
Especially rich kids.
rich kids are getting lost. Watu wana get lost na inauma sana. Ni watoi wenye wametolewa hapa, yeye amelipiwa tu fee aende survive.
Mi hao I think ndo nimeona waki give it their almost.
Some of them wenye wamelipiwa tu fee waende wa survive, akiamua kujituma atajituma.
But
Atajituma.
But akiamua kuenda the other way,
Then I guess tunakata cross basi both two au ni 50-50.
Plus rich kids have options. Yeah, hata akianza kuenda parents have options, wanaweza ingilia nini.
But kuna wengine hupotea bro.
Ba.
Kuna wengine wanachukuanga tu hiyo turn wakienda wameenda.
Wakienda wameenda, kuna kurudi side.
But campus life
But that was a good choice by the way. Sijaifikiria kitu kaa hiyo kufanya on a weekend.
kufanya
Hiyo story yenye mlifikiria ati acha tu mdrive muone muanze compare.
azi. Unaenda tu ku nini? Kuna venye na kurelieve tu in some way pia man. Una feel ni kaa inaku expand akili than kukaa tu environment moja kila time.
Yeah, exactly.
But we Shadi, campus life we for you ilikuwa aje?
Kwa fiti.
Adventures.
Ventures, bees, nini.
But mi sijui ni aje sikuwa ifikiria biz.
Shule.
Juu hii business nimesikia watu hata Lennox ile day nasikia akiongea hapa biz.
Hapo.
First year ashatengeneza 80K. Nilikuwa nasikia venye nani ati first year ashatengeneza 80K bwana. We na najua uliingia illegal businesses.
Ilikuwa
Niliingia business.
Wewe ulikuwa bizna. Bizna.
Wewe uliingia business.
Bro, kuna bizna bana. Wewe unacheza nini?
But
But you must find your way to survive bana.
Hata hustling by then, not hustling, nilikuwa na jobs pia.
sijui.
I think a job.
Oh.
Wait, my first long holiday, my second long holiday, nilikuwa na work. I was a cook. Yeah.
Uliingia
Ulijipata aje kwa field ya cook?
Ndana inashindwa. Ulikuwa unasomea culinary, inaitwa culinary ama inaitwa nini?
And by the way, ni the other thing na watu wa Lakeside. As in kupika si kitu ngumu sana kwetu. Cheki. So okay, ilikuwa tu one long holiday.
Ina depend bana. We labda ulikuwa raised up ukionyeshwa vile kupika ama nini.
Sikuwa naonyeshwa.
Mi naweza sema nililearn by True.
Kuona tu.
Kuna hiyo pia.
Juu hadi by the way, huyo boss aliniuliza, "Bana, ulijua aje kupika chakula tamu hivi?" Nikamshow nilikuwa na watch tu.
Yaani ulikuwa unaona tu na nini.
Eh.
So classes unaenda saa ngapi na unapika saa ngapi?
Ilikuwa long holiday.
Oh, ni ile break in between.
Oh, long holiday.
But
So vile classes ziliresume ukaacha hiyo story ya kupika.
Ukaacha job.
Jamaa alitaka by then ni pause shule. Nikamwambia
Uende umfanyie kabisa.
Alikuwa analipa fiti?
Tukianza ilikuwa chini, alikuwa ananinyanyasa, but eventually ikakuwa fiti. Unajua, kwa at least every after one week nilikuwa namwambia, "Bana, history ya payment ni aje?"
To rethink.
Yeah.
Hiyo ndo kitu Shadu ni bamba nayo. Shadu hawezi nyamaza na kitu.
Akinyanya.
Wewe, mi bana, hapana bana.
Sema speak up.
Hapa lazima tu rethink.
Eh.
So ulikuwa una earn monthly ama weekly?
Daily.
Daily.
Daily anakupatia doka ngapi?
Juu alikuwa ana close books every day jioni. Every day usiku kitu 8.
Oh.
So on a good day ulikuwa unapata doka ngapi?
Kama 8 so ngiri.
Walai.
Bana, hiyo dona inakaa ni do fiti.
Ni dofiti.
Na unaishi hostel?
Zi, nilikuwa na rent.
So hii job ndo ilifanya ukaamua kurent ama all through ulikuwa?
Zi, ilipata kama na rent. Nilikuwa hostel first year first sem pekee. Nikatoka hostel.
Yeah.
Hata mi I think hata mi yangu ilikuwa the whole of first year, eh. Second year ndo, from second year nikaanza kuishi. But sasa Moi hata kuishi nje, bana, ulikuwa unaishi na
Shada.
Unaishi village.
uko ndani bana. Uko na mimi nilikuwa deep na wakale vibaya sana.
Oh, do you know the Kalenjin language hata kidogo?
Kiasi tu. Haikuwa ni interest. Alafu vile nilikuwa naitwa, since naitwa Oscar, wengi wao walikuwa wananirelate na Oscar Sudi.
Oh, Sudi by the way.
So by then hata sikuwa najua Oscar Sudi ni nani. Sasa hivi vile nikatoka na nikaona, ah, kumbe huyu ndo msee wasee walikuwa wananirelate naye. Nikasema, hata ningejua ningekuwa nawakataza.
Unawambia so do not associate me with that guy.
Huku unaletewa au kubefriend a lady huko uletewe free milk. Sikia.
Mkale azizi.
Oh, wako na milk?
Funny thing, mursik.
Eh?
Bro, mursik yao ni wazimu.
Mursik ni hiyo yenye inakuwa kwa calabash.
I think si tunaita adila.
Naekwa makaa.
Oh, Luo pia wako nayo. Adila.
Si ni adila, si ndo?
But adila iwekwi makaa.
Inawekwa makaa ndani.
Si calabash alafu makaa and then kuna venye
Mursik.
Makaa is not bad for anyone's health.
By the way, makaa iko na so many benefits.
Aziz. Kuna wasee husugua hadi meno na makaa. Ina whiten teeth.
Walai.
Maka.
Inatoa hadi poison. Ukiwa poisoned by food ama kitu kaa hiyo.
Unatumia charcoal.
Charcoal inatoa, ina cleanse mwili. Inaitwa activated charcoal, lazima ikuwe activated though.
What's the difference between activated charcoal and charcoal?
Activated charcoal ina absorb radicals kwa mwili faster juu inakuwa heated, alafu inawekwa kwa airtight container ndio isi mix na oxygen. So ukiconsume inachukua any other thing yenye imekutana nayo yenye ni uchafu, metals, nini, absorb, ina bond nayo, inakuwa compound sasa si harmful.
Inazi absorb ama kitu kaa hiyo.
These are the things tunafaa kuwa tunaambiwa bana.
But then it's sold, unaweza ibuy hata kwa super.
Oh, inauzwa.
Unaweza fanya nayo cleansing ya gut yako ukidai.
So hiyo ndio wanatumia kutengeneza mursik.
Just warm water unaweka hiyo nini. Mursik nimesikia kuna special kind of shrub yenye inachomwa ikuwe makaa ndio watumie. Though generally kuna mtu ananiambia siku hizi ni kama watu wanatumia yoyote tu.
Ah, siku hizi ukora imeingia kila mahali ba.
But hiyo mursik yao, mi hiyo ndo nilikuwa nakunywa na ugali.
Na
Before ni Before niende gym. Ilikuwa ikifikaga tu lunch time, mursik ugali, nikipata na hiyo mboga yao kienyeji.
Kitu ni tamu bana.
Ai, mi niko sorted msee.
Mboga kienyeji nayo.
Alafu wako welcoming bana leo Mursi. Kuna time tulikuwa field work hapa Nandi Hills ama, oh, si Nandi, between Kericho sasa na the Luo side hapo Muhoroni, ukiingia kwa milima juu. Unaenda kwa boma hivi bana, ukishafanya kazi yako unatoka unaitwa, hebu kidogo ngoja. Shangaa ni nini? Mursik inaletwa. Shika hii before uende. Unaenda the next one, the same trend.
Those people are welcoming. The Kalenjin.
They are, but ikifika point ya kuwa wabaya, wala si pia wanaweza kuwa wako.
Huh? Wakuwa wabaya nani wabaya?
Mi nakwambia ma strike zetu.
But
Bro, tulikuwa tunaona movie. Na nikawa walikuwa najua.
Villages.
Tunaanza tu we go, we go. Mkifika tu hapo sasa kwa center, bana mnapata unaongoja tu na mamshale na mamkuki. Jaribuni. Najua nyinyi kwanza yenyewe ni sisi Wajaluo ndo tulikuwa viburi. So definitely nyinyi ndo mtakuwa hapo forefront. Mnataka muende muloot loot. Au wako tu hapo wanaongojea. Plus Moi unajua iko interior. Mimi nakwambia kama ni ku appreciate culture yao tu nilikuwa naona. Ikifika period ya circumcision pia unaona vijana tu wanaenda wanapakwa na hizo.
Wanaenda wanakuwa circumcised.
Kwanza mna cross two paths na hao. Wewe unaenda Daro kuna watoi tu fulani rende wanatembea tu sasa ni kama wametoka forest ama wanani.
Uchi.
Zi walikuwa na vaa magunia na manini and then wanapaka paka white. So unakutana na ni normal tu wewe kwao, lakini hawa sasa walikuwa nani, mimi walikuwa wananitishia ma time man.
Ukiwa lazima hujazoea juu Lowland huoni vitu kaa hizo ukienda huko.
Plus pia unasema hawa sasa hizi ni vitu mimi huona tu kwa wrong turn.
But me I like hao watu wame maintain culture zao by the way. Luo naona culture zetu zina fade but hao wame maintain zao.
Yetu inapotea.
Sisi sijui zetu hazikuwa too strong ama tumeadopt the white man's way.
But zetu zilikuwa za uduu kama kung'olewa meno.
Meno, so sasa tuna
Sasa ni ng'oa meno.
Polygamy, nyombo,
Okay, poli.
tero tero tero.
tero hizo
But Tero
Tero hizo.
lakini ni za
was bad. I mean, and kuna zingine
Tero was not bad. Huko nyuma it was meant to protect the nini, the widow na kama alikuwa na familia wase wadogo. Unacheki. But sasa kuna wenye sasa wanai bana kwa gweng ukienda tu hata gweng yote utapata tu wale kuna sasa wale wanai overdo.
hiyo sasa ndio, hiyo ndio business.
Yeah, hiyo ndo business yake. Yeah, bora tu amesikia
Yeah.
Walai.
tu kuna widow mahali.
Ashaenda kumteka.
Asharuko. Anangojanga the freshest one. The most fresh widow. Ati amesikia tu kuna mwingine bwana wake amekufa juzi.
Huko huko.
Ashafika.
Kuna sijui niliona, I don't know if it was Lowland. Kuna pastor aliwahi proposia mtu kwa matanga ya bwanake.
Ile ilikuwa ile I think ilikuwa nje ya Kenya. Though ilikuwa kitambo.
Oh, it was outside Kenya.
Yeah.
Oh, I saw it on a Luo page, I think. So, mpaka hata sikusoma hizo nini.
Kitambo.
Kumbe ilikuwa, how can you do that? Kwa matanga ya bwanangu na bibi anakubali.
Si labda amempata sasa man of God. Bwana yake alikuwa man of God.
Shows you how bana hapa nje.
But huku nje huwezi nini man. Things happen differently. Huwezi jua. But anyway, kuna clip fulani nilikuwa nataka tukimalizia. Nilikuwa nataka ni play bana. Alafu nataka kusikia reaction zenyu.
Is it an MP ama nani? Kuna some politician recently amefanya DNA test aka encourage Kenyan men kila mtu afanye.
Nafanya DNA.
Hiyo kitu ni muhimu.
DNA ni muhimu. Plus hata ni jana nilikuwa naona story ingine pia. Ati kuna maboys walipeleka mama yao kotini after buda kudedi.
Yeah. Yeah.
Ati mama yao atoe mtoi wao mdogo mwenye ni last born.
Yeah, kwa will.
Na si ati ni mdogo, ako high school I think.
Kwa.
Kwa will.
Kwa will. Umesikia hiyo story? Alafu mama anamwambia Zizi, aka insist, wakaenda hadi kotini.
Yeah.
Mama akaambia koti ati sawa, anataka DNA, kile tufanye, acha tufanye DNA ya kila mtu, tusifanye ya huyu mtoi peke yake.
Yeah.
Acha tufanye tu ya kila msee, ndio tukue sure nani atapata nini inheritance hapa. DNA kupigwa, guess who is the child of the father?
Yeah.
Ni huyo last born. Hao wawili ni wa nje. DNA is very important by the way.
So wawili wakatolewa kwa will.
Hivyo ndo walitolewa kwa will. Wala, hivyo ndo walitolewa.
But ni crazy.
Ngori.
Speaking of which, kuna hii vida, acha ni play.
Nimesomea confession, damu ikasimama. We listen and we judge. We don't judge. Yeah. I am a 39-year single mother to a 15-year boy. My boy and I share the same bed and we bathe in front of each other.
What?
What? I do drink sometimes on weekends. Yesterday, I made a mistake. I drank heavily and came back around 9 and slept.
I woke up around 12 at night because I felt like the bed was moving. And to my surprise, my child was on top of me doing it, and he relieved himself on me.
The fuck?
I quickly slept soon after. I think he did it again because I woke up wet again in the morning.
Nataka ile whip ya nani?
But it's clearly that he took advantage of me, and I don't know what to do.
Ife.
I am scared that he might have impregnated me and I might have infected him with HIV. I don't know how to start this conversation with him.
Is that a true story?
Bye.
Crazy. Yeah.
It is.
Si ni confession.
Walai. Huyo sasa hiyo tunaanza na wapi?
Mi nakwambia hapa tu kwanza, huyu boy ni teenager. We kama mama yake unaoga tu aje na yeye, man?
Hiyo ndio imekuwa zio issue zote.
Na mnashare tu aje kitanda?
No, that's the problem.
In this day and era, bro, hata kama ni single mother, bro.
Now who's wrong there? Okay, kwa society the mother is wrong, si ndio? Hafai kufanya vitu kaa hizo. Kwa law, who is wrong there?
Bana, hapo mimi naangalia tu hapo, hata siangalii law ama society.
Just fucked up.
Hapo ni tu morality, bana.
Because how can you do that? By the way, siku hizi hiyo ni kuwa westernized, ndio tunasemaga hapa kila siku.
No, fine, okay, fine. Umeamka umepata amedu kitu amedu. Wewe kwani huwezi mkataza? Tena unarudi aje kulala? Alafu tena unaamka unasema ati you might have done it again. Bro,
That woman is
it means maybe ulikuwa una enjoy ama shit kaa hiyo.
Ndio reason inanikalia kitu scripted.
Exactly. Bana, things do happen kwa hii dunia.
But hizi ni vitu zina happen, walai. Ni vitu zina happen.
Things vitu hufanyika kwa hii dunia. That's why mi huambia, unaona mapriest, kuna watu natamani sana kuwa na marafiki mapriest wa confession na hawa nini DCI officer, sawa.
Wale wa confession.
Hawa watu wanakuwa na hizi vitu utazisikia mingi sana. Because now what is that? Huyo mama anafaa tu afungwe huko apigwe viboko zingine. Because
Sikia ati wewe umesikia results, anaweza kuwa ameni impregnate ama na mi pia nimempatia HIV. Cheki.
it's a win-win. It's a win-win.
God.
It's a messed up society, man.
The society is messed up because how can you do that?
Yeah.
Another lady pia alimarry the son.
Walai.
Si hapa in Kenya. They had a wedding. Except the mother saying haezi kuwa ameweka resources zake on his only boy. Ka graduate, working well, nini. And then another lady akuje into,
So huo boy alikuwa anakaa kwa worst ama yeye pia alikuwa tu sawa?
I think alikuwa tu sawa.
Oh man. It's a messed up society, man. Hey, mi hata akili nimeshindwa kufikiri. Juu nini sasa ina happen, bro?
That's why me I think I like hapa ndio mi hupenda the Arab countries. Hizi ni ujinga huwezi fanya.
Bana, ndio umeona hadi Taliban, bana, sasa for them wamesema ni it's a law. Wameaccept unaweza piga bibi yako.
Usimvunje tu.
Bora tu usimpige places zenye ni visible.
Eh, bana. Eh.
But hiyo ni crazy, bana.
Very crazy because the laws zinafaa kuwa formed. I think hao watu wako hivyo because their laws are formed from the Quran. And then kuna sisi. We have the Bible but laws are not formed from there. No.
By the way, just a quick one. Nani alisema by the way having intimacy na your mother is wrong? Si ati naisupport ama nini? How did it all begin?
Morals too.
How did it all? Hiyo moral ilitoka wapi?
Bana bro, mi hata kama msee mwenye at one point in life nilibreed hata maumbwa. Kuna venye umbwa mtoi akimate na mama yake wakizaa, hawa watoi utapata tu wako tu na problems, wako tu na issues.
Maduanzi.
Inbreeding. Hata size inapungua.
So sijui, man.
So maybe from that ndo tuli nini a moral sense ya
I feel like but utalala tu aje na mama yako, man?
offspring haiwork. But some tribes wanazi embrace, wanai embrace.
Mi the only thing sionagi nayo shida.
Some races, hata si tribes.
Si ati nimewahi fanya ana big, the only thing sionagi nayo shida ni mtu kuoa cousin or
As kuna time hata Kenyan law ili accept.
hiyo mi sionagi shida.
But Kenyan law ina accept. Kwa serious.
Walai.
Unataka kuendea cousin yako, sikia venye
High Court ilipitisha.
Zi bado inakaa tu
unashtuka.
Walisema
Inakaa
hiyo bado ni inbreeding.
no,
Anyway.
it's normal. For them they said it's normal.
mi cousin sionagi shida.
Something that can be
Mi I don't see problem with the cousin. Walai.
It does not work. How?
But any crazy, man.
But when it comes to sister, unaona hii first family hapa kwa sister, brother, hii. Hapo naye the only love that should be there is
Unajua kazi yako bado mna share DNA.
Yeah, you share DNA.
But don't we all share DNA?
We all share DNA as humans.
If we all came from Adam and Eve.
But at least ni generation apart, far apart.
Yeah.
Hata ni millennia, unaona.
Far apart.
Ati we came from?
Adam and Eve.
Oh.
Sivyo ndo Biblia inatuambia ama?
Fuck Adam, fuck Adam manze. Yeah.
So, but ideally kitu najaribu kusema, we all came from
Somewhere.
Somewhere.
And na mbona tunajifanya tujasikia Obama alisema tuko na aliens?
But over time hakuna aliens.
Mbona tunajifanya tujasikia Obama alisema?
Aliens wako, mimi na believe wako.
Actually that guy said, kuna podcast alikuwa akaulizwa, "Do you believe aliens are real?" Aliulizwa, "Where are the aliens?" Kitu kaa hiyo. And are they real?
Mi mpaka leo ndasema aliens wana hapo kwa sky, vitu tunatafuta kuna hizi vitu zinaishi chini ya maji.
Chini ya maji. That's hata mi believe hivyo.
But hiyo ni generally kama tukichukua alien in the literal sense of the word. Hiyo ina exist.
Wewe sasa unasema ka stranger.
You literally anything, any foreign life umekutana nayo na haiko documented, hiyo ni alien life.
It's an alien, yeah, true.
Na underwater kuna so many species bado hazijakuwa documented.
A lot. Ni hata tujui. So this guy said at yes, they are real, but wenyewe huongea ati I've not physically seen them and they are not in Area 51 huko ati underground wapi wapi wapi. Akakuulizwa, ukiingia power, what was the first question ulikuwa unataka kujibiwe? Sema venye alichukua tu presidency hivi, swali yenye aliuliza ya kwanza, hizo aliens ziko wapi? Nataka kwenda kuziona. Yeah, so alidodge the question. Ilibidi after ametoka hiyo podcast aingie Twitter aanze kusema, "No, I didn't say they are there," nini. So Trump akaulizwa ati, "We had Obama in a podcast amesema we have aliens. Is it real?" And akasema ati, "You know that's classified information. He gave out classified information. That's very wrong. I won't comment on anything."
But see, it's the same Trump mwenye alisema anataka kurelease hizo nini.
Anataka kuzirelease, but si sahi, but amesema zinakam. Akasema hata comment on anything, aenda kutuambia kama hizo aliens ziko real.
Na aliens. Nikwambie mbona mimi na insist.
Eh?
For some reason na trust Elon Musk.
Yeah, Elon.
Recently, 2 months ago ama, alimake a comment on the same. Sema bana hakuna life yoyote washa observe kwa njia hata sign tu kidogo hivi.
Okay, that's space.
Hakuna.
See, it just, angalia chini ya maji.
Unajua yeye anaangalia space. Chini why did they quit?
Cheza kwa maji.
Why did they quit?
See,
Do you know how massive they quit?
Who said they quit? Juu
NASA waliepa, man. Walisema mcheza maji hawadai.
Waliepa.
Wacha focus on space.
hiyo ni NASA maybe.
China ndio inataka kurudi.
China ilisharudi huko chini.
Ilisharudi, but do you know
Kuna activities zinaendelea huko down.
ukikuja uangalie, do you know how massive the waters of the world, of earth are?
Yeah, 90 something percent.
It's massive, but mi kitu naweza sema, aliens ziko, they're just good at hiding.
So hii theory ya Middle Earth ina exist.
Alafu
Inaweza kuwa ni true.
Hiyo ni gani?
kuna hii kitu.
Si yenye inasema the earth according to the Bible venye huwa inalea dunia, inasema there's sisi and then there's lower earth sijui na middle earth. So kuna hapa katikati kuna some hollow space iko na life pia ina exist. Then ukienda further pia there's another life. Same na the old accounts of how the world inafaa kuwa, ukiona old maps inakaa ni kama ni mti fulani hivi na iko na layer. So si tuko juu alafu kuna dome.
Inaweza kuwa
Yeah, you never know, you never know. Juu hata nilikuwa naona podcast, sijui ilikuwa podcast gani, ni moja ya yuko majuu. Oh jamaa, okay, ina sound jaba, but maybe that we have the five senses, hizi mamacho nini, we nose, we smell, we have five, si ndio? If we didn't have eyes, tungezaliwa without the eyes, hatungekuwa tunaona na tungekuwa sawa nayo, hatungejua hata kuna this seeing thing and stuff. Without the nose, maybe tungekuwa tunapumua on another nini, hivo hivo hivo. Maybe there's something going on and we don't have an organ to realize that it's going on.
That's true, by the way.
wanasemanga tu ni macho yetu, macho zetu ndo zinatufail
Yeah, exactly, because you glow. So unajua hiyo story ya humans glow.
Yeah, your aura.
Na ni venye tu sisi ndio hatuwezi ona. Kama hiyo glow ya humans ndio hatuwezi ona, what can't we see?
a lot.
Inasemekana kuna humans wanaweza iona ama wanaisense.
Walai.
Kuna watu psychic ability zao ziko juu design anaweza sense aura yako.
Oh.
Same na kama I guess wild animals zi sense aura ya msee pia.
Yeah, yani hizo hao nao wanaweza.
Sana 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 dogs and cats.
But it's crazy. Maybe one day. That's why me, I always tell people every day, maybe death is not that a bad thing. Maybe.
Death is not the end of life, by the I think the Bible pia inasema hivyo, si ndio?
Maybe juu ukitoka hapo sasa ndio unaingia on another, inatoka Bible call it the real more what? Real,
Ushasikia accounts za watu wamekuwa na near death experiences?
A lot, a lot.
Au wote wana explaining it to the same thing.
Waliona light. You saw a light, a bright light, a bright light.
Beams.
Where does that bright light come from?
Ama beams of light na voices.
Yeah. But we'll see. Oh, sijawaambia by the way. Okay, hii ilikuwa ikuwe parting shot yangu, acha tu niseme.
Sema tu tunamalizia hata.
Yeah. Manze, hii life, hiyo do what you wanna do right now. As in, kama kuna kitu
Kwani tena besha yako mwingine amekufa ama?
you shut your mouth. No, in this life do what you want to do. Hiyo time yenye uko nayo. No one knows the next minute or the next second. Bro, tukienda hiyo sijui where the politics was happening thing. Hata tujafika mbali hapa hapo kwenu huitwa aje?
Nambokana.
Nambokana. Hapo there's a lady asubuhi ilikuwa kitu 8 hata tujagonga 9. A woman and her son. They come from very rich families. Juu hata bikes walikuwa nazo, walikuwa na cycle, ile cycle ya asubuhi ya exercise.
Oh my goodness.
So they were cycling. Alafu a car, it was a public transport vehicle. Ilikam ikawagonga. The son akarushwa nje ya barabara, akapata soft ground, akaland. Alitoka without injuries. The mother alirushwa ndani ya lami. For the first time niliona brains za mtu zikitoka kwa kichwa.
Oh man.
Hapo na yani a split second.
Muli-witness hiyo accident ikihappen?
Yeah. Tulikuwa nyuma yao. As in they were there. There was a car, there was a car mbele yetu sisi, then hao walikuwa mbele. Unaona? So kuna gari, as in kulikuwa na hiyo matatu mbele, kulikuwa na gari ingine hapa katikati, and then si tulikuwa hapa. Unaona? So sijui venye kulihappen ile gari ikawagonga. Na hiyo gari kaenda tu bana.
Hakusimama?
Ah, ile alienda, yeye alienda teke. The lady brains zikatoka tu. Mpaka hata huwezi ona sura, kichwa a split second. Bro, mi mwenye nilionea huruma
No, that's crazy, man.
Huyu mtoi ba.
was not even the mother, juu yake ilishia tu hapo. Ni huo mtoi. Ali witness kila kitu.
Imagine watching.
Yani, then people were just there mpaka makaraundi wakakaa wakatoa mtoi. Wakasema, "No, why are you leaving this child? Huyo angeshatolewa hapa kitambo." Wakamtoa, wakamuingiza kwa gari, sijui alimpeleka wapi. That was the end of that mother. Alitoka tu asubuhi akijua anaenda jogging,
Hata hakuna mtu ali nini number plate ilienda hivyo.
Enda cycling.
Ilienda. But I think the car yenye ilikuwa mbele yetu ilikuwa na dashcam. Nilikuwa naona akiongelesha makarao akasema, "By the way, niko na hiyo kitu imekuwa recorded kwa nini yangu. Mtakuta tu na hiyo footage mahali. Najua itakuwa released with time." It was so bad, man.
That's crazy, man. So
Mpaka mood yetu kwa gari, unajua mood kazima tu. Tulienda
but there's always just something about even witnessing a dead body.
Yeah, bana.
Kuna venye tu ina wewe mwenyewe una feel ni kama kitu tu inakutoka tu yani.
I think it reminds you of how you are not that important the way you think.
Mortality.
Yeah,
Life is
Mortality.
mortality.
fickle.
Yeah, hiyo kitu inakuhitigi after umeona vitu kaa hizo. Because now that woman alikuwa tu ana cycle, afanye exercise, arudi kwa nyumba, maybe aende job. Maybe
Na probably alikuwa hata on the right. Hii gari ilikuwa ina overtake ama?
Was it overtaking? No. Hii gari kitu ilifanya makosa, si kuna na hii lane fulani yenye gari haifai kutoka past. So unaona?
Hiyo line nayo.
Iliingia huko. I don't know why, barabara hata kukuwa na mtu, all of a sudden hiyo gari ikaenda hiyo side.
Jamaa alilala.
Huyo msee alikuwa analala ama alikuwa amelewa.
Maybe I think alikuwa analala, and then hiyo kulala, kuzubaa kwa steering, akairudisha kwa barabara, akachapa watu.
Crazy, man.
That was so bad.
That was so sad, man.
Something bad to witness mkianza journey. Na ndio tumeanza safari. Tulikuwa kwa hiyo gari 40 minutes hata kuna kuongea.
So sad.
40 ndio mtu akaanza tu conversation nini. It was so bad, man. That's why naambia watu, do what you wanna do when you have that time.
So that's your parting shot, Shadi.
Yeah.
Even if it's cycling.
Umesema even if it's cycling.
Shadi siku hizi ako na dark humor zingine za ufala. Wewe, parting shot yako.
Good life, man. Have a good life. Live it every moment. Enjoy every bit of it.
Exactly.
Yeah, man, that's episode 81, man.
81.
We're out.
Yeah.